Mchungaji, aha, mimi kama Mkristo au sisi kama Wakristo, wajibu wetu wa kwanza ni nini kwenye maisha?
Wajibu wa kwanza wa Mkristo au tafsiri ya Mkristo ni yule ambaye amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ambaye ameyakabidhi maisha yake kwa Yesu. Na hakuna haki pasipo wajibu. Kwa hiyo ili tupate haki yetu ya kwenda mbinguni tukiwa hapa duniani tunahitaji wajibu, lakini pia tupate haki ya kubarikiwa na Mungu, maana watu wengine wanataka wabarikiwe tu, bariki amen, bariki amen, hana chochote anachofanya. Ili ubarikiwe pia unahitaji utimize wajibu wako, upate haki ya baraka. Kwa hiyo wajibu wetu wa kwanza kama Wakristo ni kuishi maisha matakatifu, maisha ya ukamilifu. Biblia inaandika kabisa watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, ndio wanaopendezwa nao. Zaburi ya 16 mstari wa 3 ndio wajibu mkubwa sana, sio kuishi maisha ya kupokea magari, hivyo vitu vingine vya ziada vidogo mno. Maisha matakatifu anaandika kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, kuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, mlioitwa kutoka giza, mzitangaze fadhili za Bwana. Ndio wajibu wetu sisi, ni taifa takatifu, sisi wateule, yaani maisha yetu yawe tofauti na watu wengine. Ukiteuliwa leo kuwa kiongozi wa nchi au kuwa waziri, mambo yako lazima yabadilike. Ujue wajibu wetu ni kubadilika maisha yetu. Anaandika kwenye Kolosai 1 ile 13, Kolosai 1, ametuokoa kutoka nguvu za giza akatuhamisha akatuingiza kwenye pendo la mwana wake. Sisi wajibu wetu ni kuhama kutoka kwenye maisha ya mazoea, maisha ya watu wengine. Tatizo letu kwamba tumeokoka lakini hatujahama. Ukitaka watu wapone, ukiwahamisha kwenye mafuriko lazima uwahamishe. Ukiwaacha pale pale wanasombwa na mafuriko tena. Shida yetu sio kwamba shetani wala nini. Shida yetu sisi hatujahama. Ukinywa maji safi huwezi kupata magonjwa. Ukiishi maisha safi shetani hakupati. Tunajichanganya. Wajibu wetu mwingine kabisa mkubwa ndio hayo maisha matakatifu. Lakini tuna wajibu mkubwa sana ambao Yesu ametuagiza. Baada ya maisha matakatifu kuna agizo la mwisho la Yesu kubwa sana kwenye Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Anazungumza sana kwamba nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuna wajibu wa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, na hii ndio kazi yetu kubwa sana. Tutatoa hesabu kwa kazi hiyo. Hatupo kuwafanya wanafunzi wa madhehebu na dini au wanafunzi wa mtu fulani. Kwa sijui mimi mchungaji, si mwalimu wa neno la dini. Sasa hivi tumewafanya watu kuwa watumwa wa viongozi wa dini, wanafunzi wa viongozi wa dini. Hata mtu akinukuu utasikia kama mwalimu fulani alivyosema, kama mchungaji fulani alivyosema. Harudi kwenye Bible ambayo ndio tunajifunza kutoka kwenye Biblia. Wenzetu wa kila neno walisema neno la Bwana likanijia. Na ukisema hivi watu wengine wanakasirika, lakini ndio ukweli. Sisi tuwafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu, na ndilo agizo la Yesu kwamba na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu tuna ajenda mbili kubwa. Tuwaambie kwenye Marko sura ile ya kwanza mstari wa 15 na kuendelea, anasema tubuni na kuamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Mtu anafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu kwa kutubu dhambi na kumwamini Yesu. Basi vingine hivi vyote vitu vya ajabu ajabu, si kufunga vitambaa, si usifanye nini, vitu vya ajabu ajabu tu, unaona. Yaani kama hujafunga kitambaa uende mbinguni kichwani. Mungu atakataa nywele. Nywele ameziumba mwenyewe. Atakataa mtu ambaye hajavaa nguo vizuri ndio atakuwa amejidhalilisha. Kwa hiyo sisi tuwafanye watu kwa wanafunzi wa Yesu, ndio wajibu wetu mkubwa, na Mungu atubariki kwa hilo.